Usiku wa jana ndipo ambapo WCB Wasafi walikuwa wana launch ile EP ya msanii wao mpya wa kike kutoka kwenye lebo yao ya WCB Wasafi, anafahamika kama Zuchu, na EP hiyo hapo ilihudhuriwa na watu wachache sana. Hawakutoa pia location ni wapi ambapo watafanya uzinduzi, na ni vizuri pia kwa sababu tumeambiwa tuepukane na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na tunafahamu pia ishu ya corona iko Tanzania pia kwa ukubwa sana, tunatakiwa kuendelea kujikinga zaidi, lakini ilifanyika hivyo kwenye unknown location. Na jana Zuchu aliweza kuizindua rasmi ile EP yake yenye nyimbo 5, Hakuna Kulala, Nisamee, Kwaru, Wana pamoja na Raha. Hizi ndio nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo hapo ya Zuchu ambayo ilizinduliwa jana. Walihudhuria viongozi wa WCB Wasafi, namzungumzia Mkubwa Fella, Sallam SK, lakini pia wasanii kama Diamond Platnumz, Mbosso na wafanyakazi pia wa Wasafi Media ambao walienda kuchukua ile tukio live pamoja na wale wapiga vifaa na watu wachache sana. Lakini jana bana, CEO wa WCB Wasafi na MD wa Wasafi Media, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, aliweza kujibu maswali mawili matatu ambayo alikuwa akiulizwa na mtangazaji wa Wasafi TV ni katika uzinduzi huu hapo. Na moja kati ya issue ambayo alizungumzia Diamond Platnumz ni namna ambavyo yeye anachukua wasanii wapya na anatumia pesa nyingi sana kutengeneza brand zao, then wanakuwa wasanii wakubwa chini ya record label yake ya WCB Wasafi na baadaye wanakuja kuondoka. Hiyo haimkati kuendelea kusign wasanii kwenye lebo hiyo. Hilo lilikuwa ni swali ambalo aliulizwa Diamond Platnumz, na hapa mtangazaji bila kupepesa macho alikuwa na walenga washikaji wawili ambaye aliondoka hapo kabla, Richard Mavoko, lakini pia Harmonize ambaye ameondoka sio siku nyingi WCB Wasafi. Na haya ndio alikuwa majibu ya Diamond Platnumz. Msikilize hapa alafu niachie comment yako. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Hii ni On Trending.
Wakati in a way, kiubinadamu haiwakati kuona kwamba wasanii wanatoka, lakini.
Mimi kwanza najua ni kijana ambaye nimekulia katika maisha ya kimaskini sana, sikuwa na mbele wala nyuma. Nimefika hapa kwa sababu ya kusaidiwa na watu, mashabiki wamesaidia, mafans mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo in one way or another nafikiri kwamba na deni moja ya jukumu langu kubwa kufanya ni kuhakikisha napoona vijana mtaani, hususan wenye maisha magumu. Mimi nadiligi na watu ambao maisha yao kidogo najua kabisa huyu anahitaji msaada mkubwa, basi ndo nakuwa na jukumu langu na mimi ni kuwachukua na kuwasaidia na kuwapa platform na watoke. Nitatumia hela, nitatumia nafasi ndogo nilikuwa nayo, nitatumia watu, timu nzima, kila kitu kifanikiwe. So jukumu langu mimi kufanya hivyo ili wao nao kesho na kesho kutwa maskini Mungu wasikomboe familia zao, kesho na kesho kutwa nao wapate riziki, waweze kuwa na at least kuwa na uwezo. Lakini unapomtoa mtu yeye kushukuru au kuheshimu au kupenda au kuthamini ulichokifanya hiyo ni hiari yake, huwezi kumlazimisha. Na ukifanya kwa sababu ya kutaka yeye akurudishie shukrani, utamchukia kila mtu. So mimi nafanya kwa sababu ya wananchi, nafanya kwa sababu ya mimi nimetoka mtaani, nafanya kwa sababu ya mashabiki, nafanya kwa sababu ya Tanzania, nafanya kwa sababu ya Afrika, nafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu aone kwamba kwa hichi kidogo alichonipa na mimi sikichukui peke yangu tu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kila nimuone mwenye talent mtaani nimshike. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia, kila mtu ambaye namsimamia anakuwa anafanikiwa, kwa mkubwa na anapata riziki. So ikifikia mtu kama anakuwa anatoka, huwezi mtu kumlazimisha na huwezi kumwambia mtu aba kuheshimu au sijui una shukrani ufanye nini, ni makosa makubwa. Shukuru Mwenyezi Mungu ndo ametaka iwe hivyo. Wewe kazi yako tenda uliotakiwa kulifanya, usikatishe tamaa, chukua tena msanii mwingine pia mpromote, mfikishe naye afike kesho na kesho kutwa. Sio lazima akusaidie wewe, anaweza akamsaidia watu wengine. Nikikupa tu mfano, hata wasanii ambao mimi labda niliwatengenezea njia, ndio wao wao ambao pengine watu ambao wananipiga vita mimi maadui zangu, ndio sasa hivi wanawasaidia hata wao wapate riziki pia. So inawezekana Mwenyezi Mungu aliniandikia mimi ni shike mtu kutoka mtaani apate riziki, aweze kesho na kesho kutwa kumsaidia mwingine, hata kama labda alikuwa ni labda mtu ambaye mimi hata kama nikusudia ubaya. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, so hutaki kuchukia wala kuhate, kuona kwa nini fanya vizuri mtu afanye.